Lakini hadi tunapozungumza leo, serikali haijatoa senti 5 katika kwa fedha za maendeleo katika wizara ya mifugo na uvuvi. Zero allocation. Na ilitenga bilioni 4 tu. Sasa hebu jaribu kufikiria maisha na fate ya wavuvi wetu, fate ya wafugaji wetu. Kama tunaweza, ina maana wizara imekaa pale haina fedha yoyote ya shughuli za maendeleo, inafanya shughuli za kawaida za kiutawala tu, lakini mipango ya maendeleo haitekelezeki kwa sababu hakuna allocation hata ya shilingi moja. Wizara ya Maji. Nimesema niguse zile wizara chache ambazo zinagusa maisha ya kawaida wa Tanzania. Iangalie Wizara ya Maji. Wizara ya Maji katika mwaka wa fedha 2016-17, wizara iliidhinishiwa fedha za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 911, almost a trillion shilling. Ni fedha nyingi. Na hii ni baada ya wabunge kupiga kelele sana kwamba maji ni tatizo kubwa kweli kweli, maji ni uhai, maji ni issue. Kwa hiyo wabunge wakaidhinisha fedha nyingi sana baada ya kelele nyingi sana ndani ya bunge. Kwa hiyo bunge likapita shilingi bilioni 913. Lakini zilizotolewa sasa kwenye shughuli ya maendeleo ya maji zilikuwa ni bilioni 230, ambazo ni sawasawa na asilimia 25. Sasa asilimia 75 ya fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya Wizara ya Maji, kwa ajili ya maendeleo ya maji vijijini na mijini, ni asilimia 25 tu iliyotolewa katika mwaka wa fedha 2016-17. Katika mwaka wa fedha 2017-18 ambao ndo tuko sasa, bunge liliidhinisha jumla ya shilingi bilioni 623 kwa kutambua ukubwa wa tatizo la maji katika taifa. Fedha ambayo imetolewa na serikali mpaka sasa hivi ni shilingi bilioni 135 ambayo ni sawa na asilimia 22. Sasa ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, naelewa mambo haya vizuri tu. Hii ni sababu ya pili ya msingi tunayosema kwamba bajeti inayosoma pale bungeni na vigelegele vingi na mbwembwe nyingi za kuleta majenerali wote wa polisi, wa majeshi, watu chungu nzima tunaleta pale, tunafanya mbwembwe ndani ya bunge, lakini mwisho wa siku ile bajeti inaishia kuwa hewa. Watanzania walio wengi wanaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo nimesema nitoe huo uchambuzi huo wa masuala ya fedha inayoidhinishwa versus fedha inayotolewa. Sababu ya tatu inayoifanya bajeti ya serikali kuwa hewa ni utovu wa nidhamu ya matumizi ya fedha kama ilivyoelekezwa kwenye sheria ya bajeti ya mwaka 2015 na sheria ya fedha. Ndugu waandishi wa habari, nidhamu ya matumizi katika nchi yetu inakaziwa na sheria. Hizi fedha ni za umma, kuanzia rais mpaka mtendaji wa kijiji. Wote sisi tunaelekezwa na sheria namna ya kutumia fedha za umma. Hatuelekezwi na matakwa yetu binafsi na utashi wetu binafsi na mapenzi yetu binafsi. Tunaelekezwa na sheria. Na ndio sababu kila tukishamaliza kupitisha bajeti, baada ya mjadala wa bajeti tukapitisha bajeti, inabidi tutunge sheria za fedha za kukazia bajeti ambayo tumeipitisha. Lakini vile vile hiyo bajeti inayopitishwa inapitishwa kwa mujibu wa sheria ya bunge. Tuna sheria ya bajeti inayotoa utaratibu katika taifa wa namna ya kupanga mapato na matumizi ya serikali na namna ya kuyatumia, na yanapokuwa kuna tatizo, namna ya kurekebisha tatizo linapojitokeza. Sasa kwa mujibu wa sheria ya bajeti ya mwaka 2015 kifungu cha 41(1) ni kwamba ikiwa fedha zilizoidhinishwa na bunge hazikutosha kutekeleza majukumu ya serikali, serikali itatakiwa kuwasilisha bungeni kwa idhini bajeti ya nyongeza ya fedha zilizotumika ambazo zimezidi kiwango kilichoidhinishwa na bunge au kwa madhumuni ya kugharamia mahitaji ambayo hayakupangwa. Kwa ni dhahiri inawezekana bunge likawa limepitisha, pakatokea dharura, pakahitajika fungu la ziada. Haamui tu rais au waziri mkuu au waziri wa fedha, lazima arudishe kwenye bunge. Kwa hiyo bunge ndio lina mamlaka ya kupanga matumizi ya fedha za serikali. Aidha, utaratibu huu unatiliwa nguvu na sheria ya fedha ya umma ya mwaka 2001 Public Finance Act 2001, ambapo kifungu cha 18(3) na 4 kinaitaka serikali kuleta bungeni bajeti ya nyongeza, mini budget, kwa ajili ya kupata idhini ya bunge ikiwa fedha zilizoidhinishwa awali hazikutosha. Sasa ndugu wanahabari, hapa inakuja dhana ya madaraka ya bunge. Bunge lina mamlaka ya kikatiba na kisheria ya kuisimamia serikali. Lakini kwa nchi yetu leo serikali inaisimamia bunge. Serikali ndio inaliendesha bunge. Bunge letu limekosa meno, linasimamiwa na serikali badala ya bunge kusimamia serikali. Kwa hiyo wabunge kule bungeni tumegeuka kuwa wapambe wa serikali. Kila mbunge akisimama wa chama tawala ni kumpongeza rais, kuipongeza serikali, kufagilia vitu ambavyo havina maslahi kwa taifa. Sisi wapinzani tukicriticize ili serikali iweze kujirekebisha, tunaonekana ni maadui, tunafungwa, tuko mahakamani, tutapigwa risasi na vitu kama hivyo. Sasa dhana ya bunge na madaraka ya bunge imepokwa na serikali katika muktadha huo. Kwa hiyo yanafanyika matumizi mengi nje ya utawala wa kibunge. Yaani rais wala hakosi usingizi kufanya maamuzi bila bunge kutoa kibali. Hajali. Na sisi tumemkubalia asijali. Spika ana sauti, wabunge wa serikali wana sauti, waziri mkuu ana sauti. Bunge limekuwa ni chombo cha kuraba stamp mipango ya serikali. Anachokitaka Magufuli kinakuwa. Na anafanya mambo kwa makosa. Badala ya bunge kukemea hali hiyo, bunge linampongeza, linataka hata kupitia maazimio ya kumpongeza rais. Madness. Sasa yanafanyika mambo mengi. Inawezekana rais akafanya maamuzi ambayo katika mtazamo wa kawaida wa kiwananchi ni jambo jema. Lakini jambo lolote jema lifuate utaratibu wa sheria, ndio utawala bora. Sasa yanafanyika matumizi ya ajabu ambayo hayapo kabisa, hajapitishwa na bunge wala bunge litaarifiwi. Tunaona tu yanafanyika. Kwa mfano, ujenzi wa ukuta wa Mererani. Panawezekana pakawa na nia njema, lakini ujenzi wa ukuta wa Mererani una taratibu za kufuata. Kama rais anaona jambo hili litekelezeke, wala haina shida, anatoa maelekezo kwa waziri wa fedha, analeta mapendekezo bungeni, jambo linapitishwa, linakuwa shirikishi. Lakini yeye anaamua na anamchagua mkandarasi kwa bei wanayojua wenyewe, wanajenga, bunge halijui. Ujenzi wa hosteli za chuo kikuu cha Dar es Salaam ambazo walidai wamejenga kwa bilioni 10, lakini ukweli ni kwamba CAG anatoa ripoti kwamba wamejenga kwa zaidi ya bilioni 50. Pesa zimetoka wapi? Nobody knows. Zimetoka fungu gani? Nobody knows. Bunge lina taarifa? Halina taarifa. Ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato, hadi tunapozungumza uwanja wa ndege wa Chato umeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 220. Lakini ambazo zimeshawahi kuidhinishwa na bunge hazifiki bilioni ngapi? Labda 20. Lakini zimeshakwenda pesa bilioni 200 na kuhamisha makao makuu Dodoma. Inaweza kuwa jambo ambalo wengine wanalipenda, sawa, lakini mpango haujapitishwa bungeni, hakuna sheria iliyopitishwa ya kuhamia Dodoma na hali kama hiyo. Sasa tunashangaa sasa CAG anapokuja kutoa ripoti kwamba kuna fedha trilioni 1.5 hazijulikani zimetumikaje. Ndio watu wanashangaa. Mnashangaa nini? Mnashangaa matokeo, wakati viashiria vyote vya matumizi yasiyokuwa na nidhamu na viongozi wetu katika taifa yameonekana. Trilioni 1.5, waziri wa fedha anatoa taarifa yake ya budget, wala hakulizungumzia kabisa jambo hili. Na waliogundua upotevu huo wa fedha sio sisi wapinzani, sisi tumegundua kwa ripoti ya CAG. CAG ni wa kwao. Trilioni 1.5, wakati bajeti ya maji ni less than that, inashindwa kutekelezeka. Bajeti ya kilimo inashindwa kutekelezeka. Sasa unaweza ukaona ni namna gani hii tabia ya kutumia fedha bila vibali vya bunge na watu hawawajibishwi. Watu wanaona ni utamaduni wa kawaida tu, umekuwa sasa ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbali na hiyo sasa, mbali na hiyo ndugu waandishi wa habari, uhewa huu unazidi upande wa pili ambao ni tofauti kidogo, kwamba kuna wizara ambazo hazipewi fedha kabisa, lakini kuna wizara zinafanya matumizi mara mbili au tatu ya pesa iliyopitishwa na bunge.
Sasa angalia hapo allocation ya resources. Maana kukaa bungeni miezi mitatu tunapitisha budget. Tunafanya hesabu usiku na mchana, wabunge wanakaa pale wanachangia, wanalipwa posho.